Msanii Ibrahim Abdalla Nampunga ambaye anakwenda kwa jina la Ibraah kimziki ni msanii maarufu kutoka Tanzania, ameland ndani ya taifa la Kenya, Nairobi, na atakuwa ana perform hii weekend ndani ya klabu ya Habanos Lounge ambayo ipo Kiambu Road. Kikubwa ni kwamba amekuja kujitambulisha kwa mara ya kwanza Kenya kama msanii ambaye anakwenda kwa solo ama hayupo under any management, ikitokea kwamba ni siku chache tu ambapo ameondokea ile management ya Konde Gang ama ile lebo ya Konde Gang aliyokuwa chini ya Harmonize, ambaye Harmonize ndiye alimtambulisha kwenye industry by the way, na ni jambo ambalo hawezi kuliepuka Ibraah. Na anapozungumza na wanahabari ndani ya Kenya, wamemuuliza kuhusiana na ile taarifa ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda angejiunga na WCB ambayo iko chini ya Diamond Platnumz, na Ibraah akaweza kuzungumza na kusema kwamba endapo atajiunga na WCB ama kutakuwa na hiyo nia ya kujiunga na WCB, basi atawajulisha wale ambao ni mashabiki wake na vile vile washikadau ndani ya industry ya muziki kwamba anafanya kazi na WCB, lakini kwa sasa anakwenda solo ama yuko na familia yake ambayo ni mpya anaita Oye Gang. Kwa hiyo Ibraah ameweza kuyeyusha hizo taarifa ambazo zilikuwepo kwamba angejiunga na WCB. Na ikumbuke kwamba wakati huo kulikuwa na mvutano kati yake ama kulikuwa na ile kutoelewana kati yake na former boss wake Harmonize. Kulitokea siku moja ambapo Diamond Platnumz aliweza kupost Insta story fulani akatumia wimbo wake ambao umetrend sana, ule wimbo wake wa Copy and Paste, na ikawa imeleta kidogo maneno pale kwenye mitandao ya kijamii kati ya Diamond ama Harmonize alifeel kwamba Diamond ajipendekeza kwa msanii wake ambaye amemlea na amemkuza kwenye industry. So Ibraah ameweza kusema kwamba hajajiunga na WCB na wala kwa sasa hafanyi kazi nao na anafanya kazi kivyake ama ana familia yake mpya ambayo inaitwa Oye Gang.
Kama kuna chochote kitaendelea basi mtakiona, kwa sababu hakuna kitakachojificha. Yani kazi, na tunapofanya kazi siku zote waga tunahitaji umoja. Kwa kama itatokea mtaiona, haitojificha, hatutoficha chochote na siwezi kuficha chochote, kwa sababu kama itatokea WCB ikawa ndo sehemu ambayo labda nitaelekea, mtaiona kwa sababu ndo nitakuwa nafanya nao kazi. Lakini sasa hivi tuko Oya Gang kama Oya Gang. Oya Gang is my family. Like ukiona familia yangu basi ni Oya Gang.
Nitakuwa nafuatilia taarifa nyingi kuhusiana na tour ya Ibraah akiwa hapa nchini Kenya pamoja na performance yake hii weekend. Kwa hiyo kaa hapa hapa kwenye Mideyah TV ndani ya YouTube pamoja na social media platform zote, tufuatilie, follow, subscribe, watch, comment na share ikiwezekana kwa marafiki zako ili waweze kujua taarifa ambazo tunafuatilia pamoja na updates ndani ya entertainment industry. Mimi naitwa Namisi Mswahili, hadi wakati mwingine, kwaheri.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.